Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu ya kila siku. Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo. Tunakushukuru Mungu ambaye umetuatamia kwa namna ya kipekee ukigo wa Roho wako Mtakatifu na nguvu zako, na imekupendeza tena siku nzuri ya Jumapili ya leo ya kwamba Bwana tuende tukakutumikia wewe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetujalia neema hii ya kipekee. Ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba Roho Mtakatifu ututakase kwa damu yako mwana-kondoo katika roho, nafsi na katika miili yetu, na ninaomba ukatuhudumie Bwana wetu na Mungu wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Karibu sasa Roho Mtakatifu katuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa Jumapili ya pili ya mwezi wa tatu. Ni upendeleo wa kipekee kabisa ambao Bwana ametupa tena, na tunamtukuza Mungu wetu kwa neema hii ya kipekee mno. Na sasa tunapokwenda kumtumikia Mungu siku hii ya mwisho ya wiki hii kwa kalenda zetu za kibinadamu, nikusihi usiache kupata nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye amekutegemeza kwa wiki yote hii. Mpendwa wangu, ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu katika maisha yetu. Usiwe watu ambao hatuna mioyo ya shukurani wakati Bwana ametutendea mambo makuu mno katika wiki hii. Tumemwona Mungu akituhurumia kwa namna ya kipekee. Tumemwona Mungu akitusaidia kwa namna ya kipekee. Hivyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumshukuru huyu Mungu mwaminifu katika siku ya leo tunapoenda kuhitimisha wiki hii. Jumapili ya leo, kama ilivyo ada, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye jana tuliungana pamoja tena kuendelea kutafuta uso wa Mungu kwa maombi yetu. Na Jumapili ya leo, kama itakupendeza na kama utakuwa na neema ya nafasi, nikualike katika siku nzuri na maalumu kabisa ambayo huwa tunapenda kuitumia kumwomba Mungu kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hili huwa ni ombi letu kuu, ingawa haimaanishi kwamba maombi mengine hatuyaombi. La, lakini hili huwa ni ombi letu kuu na la msingi sana. Kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Na kwa sababu hiyo mara nyingi sana huwa ninapendelea siku kama ya leo kufundisha habari za Roho Mtakatifu. Na leo nitazungumza pia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na matokeo kadhaa katika maandiko yanayoonyesha watu wakipokea utimilifu wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu na baadhi ya mitume na manabii wamezungumza kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walizungumza kwa habari ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa namna moja ama nyingine. Nabii Yeremia, Nabii Isaya, Nabii Ezekieli wote wamezungumza kwa namna moja ama nyingine kwa habari ya utimilifu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini Nabii Yoeli yeye ndiye alizungumza kwa upana sana utimilifu huu, na ukathibitishwa na Mtume Petro alivyokuja kuthibitisha kwenye siku ile ya Pentecost kile kilichotokea. Akawaambia kwamba jamani, hili ni jambo ambalo limekwisha kutabiriwa siku nyingi sana na Mungu kupitia vinywa vya manabii wake. Akamtaja nabii Yoeli. Nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 31 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha maajabu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima tuelewe msingi wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo unazungumzwa pia hapa na mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli. Kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutatokea pale utimilifu mkuu wa mwagiko la Roho Mtakatifu juu ya uso wa dunia. Maana yake ni nini? Mimi na wewe tunaishi katika nyakati za unabii huo, za umwagiko mkuu wa Roho Mtakatifu juu ya uso wa dunia katika kanisa. Na tunapaswa kuichangamkia fursa hii, wana wa Mungu. Usifanye makosa ya kupuuza neema hii ambayo Mungu anaiachilia kwenye kanisa. Juzi kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha kwamba kila kanisa la mtaa linaweza likafanyika kuwa kituo kizuri sana cha uamsho, urejesho na matengenezo. Watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu unayenisikia, unayo nafasi ya kukifanya kituo chako kuwa kituo maalum cha uamsho, urejesho na matengenezo kabla ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza ukaitumia fursa hii kumruhusu Roho Mtakatifu kutembea katika kituo chako, kiwe kituo cha uamsho, urejesho na matengenezo. Makanisa tukikubali kwamba kila kituo, kila kanisa la mahali pamoja likakubali kufanyika kuwa kituo cha uamsho, urejesho na matengenezo, utaona mlipuko usiokuwa wa kawaida wa Injili katikati ya mazingira yetu. Utaona matendo makuu ya Kristo yakidhihirishwa katikati ya mazingira yetu, ambapo makanisa yetu ya mahali pamoja yapo. Tunaweza tukamshangaa Mungu sana akitenda mambo makubwa. Kristo alivyokuwa katika huduma hapa duniani, nabii Mtume Yohana Mbatizaji alipata kumsemea Yesu katika kile kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11. Mathayo ananukuu maneno ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Lazima tuelewe ubatizo huo muhimu sana kwenye kanisa la Kristo la Agano Jipya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huu ndio ubatizo ambao Yesu ameuleta. Huu ni ubatizo muhimu sana kwa ajili ya kanisa jipya, amini kanisa la Agano Jipya, ili tuweze kutenda kazi vizuri. Na Bwana Yesu alilizungumza hili pasipo kupepesa macho kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mistari ya mwanzo mwanzo, wanafunzi wake walivyokuwa wanamuuliza kwa habari ya kuwapa ufalme, anasema kuanzia kwenye mstari ule wa 4, anasema hata alipokuwa amekutana nao, yani Yesu alipokuwa amekutana na wanafunzi wake, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu ili waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hili ni jambo la muhimu sana kulielewa, mpendwa mwana wa Mungu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo muhimu kwa kanisa la Agano Jipya. Sasa mimi ninataka nizungumze matokeo kadhaa yanayoonyeshwa kwenye maandiko yanayoonyesha watu wakipokea utimilifu wa Roho Mtakatifu. Unabii huu ambao Nabii Yoeli aliusema, Yohana Mbatizaji akausema, Bwana Yesu mwenyewe akausema, tunausoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, ukitimia kwa utimilifu, na kuanzia hapo mpaka leo na kesho na kesho kutwa mpaka Kristo atakaporudi, ubatizo huu utaendelea kwa kila mtu aliye tayari kuupokea. Ninaamini Jumapili ya leo pia kuna mtu anatamani ubatizo huu. Kuna mtu anautamani ubatizo huu. Yuko mtu na yamkini anajiuliza, ubatizo huu ninawezaje nikaupata ubatizo huu mzuri? Ni hatua chache. Hatua ya kwanza ambayo mtu anapaswa kuifanya kwanza ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na atakapokuwa amemwamini Yesu, maana yake kwamba Yesu atakuwa ameingia ndani ya moyo wake, Roho Mtakatifu atakuwa ameingia ndani yake, na anaweza akabatizwa ubatizo huu na kupokea neema ya nguvu ya kumsaidia kuweza kufanya kazi ya Mungu. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila ubatizo huu. Hatuwezi kumtumikia Mungu bila ubatizo huu. Ndio maana Kristo alikuwa wazi kuambia wanafunzi wake kwamba hebu tulieni, tulieni kabisa, tulieni msitoke Yerusalemu, mwingoje ahadi ya Baba yangu wa mbinguni. Mtakapokuwa Roho Mtakatifu amewajilia juu yenu, mtapokea nguvu, na kwa nguvu hiyo nyinyi mnaweza kuwa mashuhuda wangu katika Yerusalemu, Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na sijajua kama muda utatutosha sana, lakini Mungu atusaidie. Utakuja kujifunza kwamba kabla kanisa la kwanza la Agano Jipya halijabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, lilikuwa ni kanisa kama mfu, haliwezi kuwa na ujasiri wa kuisimamia Injili. Walikuwa hawawezi, lakini walivyobatizwa kwa Roho Mtakatifu, unaona jinsi ambavyo walikuwa na ujasiri. Waliweza kuitetea imani, waliweza kuitetea kazi ya msalaba, waliweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya Injili. Kabla ya hapo walikuwa hawezi. Ndio maana kabla ya hapo walikuwa wanaweza kukimbia, walikimbia, walimkimbia Bwana Yesu. Lakini safari hiyo walivyobatizwa hawakuweza kumkimbia Bwana Yesu, walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Nataka nizungumze mambo kadhaa ambayo tunaweza tukaona yanaonyesha kwenye Biblia yakionyesha watu wakipokea utimilifu wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2:1-4 anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Ghafla kukaja toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mpendwa mwana wa Mungu, sikukuu hii ya Pentekoste inasimama kama sikukuu muhimu sana katika mojawapo ya sikukuu za Agano Jipya, pamoja na kwamba sikukuu hii haikuanza kusherekewa katika Agano Jipya. Toka Agano la Kale sikukuu hii ilikuwa ikisherekewa. Ahadi hii ya Baba ilitimizwa juu ya wanafunzi walipokuwa wamekusanyika Yerusalemu. Kulikuwa na shuhuda nyingi za watu ambao Roho alikuwa amekuja juu yao, na mimi nitazungumza shuhuda kadhaa. Jambo la kwanza, tunaona upepo kutoka mbinguni. Ulikuwepo uvumi kama uvumi wa upepo wenye nguvu ulioenda kwa kasi sana. Sasa ukisoma Biblia kwenye lugha ya Kiebrania na Kiyunani, neno roho pia humaanisha upepo. Kwa hiyo ilikuwa na maana kwamba Ilibidi uwepo upepo wa nguvu uendao kasi kama utangulizi wa kuja kwa Roho. Upepo husema juu ya uhai, uwezo, mwendo, nguvu, kasi. Yote hufanana sana na asili ya Roho Mtakatifu. Nafikiri unaweza ukaelewa hili. Mara nyingi wakati wowote Roho anaposhuka mahali, unaweza ukaona huwa kuna hali fulani kama upepo. Mara kadhaa nimemwona Roho Mtakatifu anaposhuka katikati ya kusanyiko. Mara kadhaa nimemwona Roho Mtakatifu anaposhuka juu yetu. Unaona kunakuwa na hali fulani ya kama kaupepo fulani. Sijui kama nikizungumza hivyo unaweza ukanielewa. Kunakuwa na kahali fulani hivi anapita katikati yetu, unashangaa furiko kubwa la Roho Mtakatifu katikati yetu, na unamuona Mungu Roho Mtakatifu akitembea kwa namna ya kipekee sana. Ulikuwepo uvumi siku hiyo kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi sana. Nafikiri hivi ndio vitu ambavyo vinapaswa kutupa experience ya uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Unajua Roho Mtakatifu haonekani, mpendo wangu, kwa macho ya damu na nyama, lakini unaweza ukauona udhihirisho wake kwa namna tofauti tofauti, na hii inatofautiana na experience ambayo tunaweza tukawa nayo. Na watu hawa wa kwanza wa agano, kanisa la kwanza la Agano Jipya, unaona kulishuka kama upepo kutoka mbinguni. Jambo la pili, kulikuwa na ndimi za moto. Mfano wa moto ulikuwa pia muhimu sana. Ulikuwa muhimu sana kwenye kitabu cha Waebrania nadhani 12:29 anasema Mungu wetu ni moto ulao. Mfano wa moto ulikuwa pia ni muhimu sana. Yohana Mbatizaji alikuwa ametabiri kuwa Yesu angebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto huonyesha mfano wa kusafisha, wa kutakasa, wa kuchuja, wa kuchoma takataka na povu la chuma. Moto, Mungu alivyokuwa anamwambia Musa kumwandalia mahali ambapo anataka kujidhihirisha katikati ya wana wa Israeli, alimwambia hivi, alimwambia kwamba Haruni na wanawe watahakikisha wanatengeneza madhabahu ambayo watakuwa wanateketeza sadaka za kuteketezwa, na akamwambia kwamba moto huo ambao utawashwa mahali pale hautapaswa kuzimika. Moto ule ulikuwa ni ishara ya udhihirisho wa uwepo wa Mungu katikati ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba siku zote moto unapokuwepo katikati ya kanisa ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu. Mahali fulani Biblia inasema kwamba tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yetu ni udhihirisho wa Mungu katika utatu wake mtakatifu ndani yetu. Mambo haya mawili yalitokea kabla ya wanafunzi kusema kuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Ndimi za moto na upepo, uvumi kama upepo mkali ulishuka juu yao. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anawashukia watu hawa na wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanaanza kitu cha tatu ambacho nitaka kusema ni kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Mpendwa mwana Mungu, ushahidi ambao ulikuja mara nyingi, ambao ulionekana kwa baada ya wanafunzi kuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, kwenye mstari wa 4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ilikuwa ni ishara dhahiri katika tukio hili. Ule uwezo usiokuwa wa kiasili wa kunena katika lugha mpya ambayo hawakuwahi kujifunza kamwe, ulianza kuexperience kwenye ndimi zao. Katika shuhuda hizi tatu, unaweza ukamwona Roho Mtakatifu akijidhihirisha, na unaweza ukaona uliendelea hata kwa watu wengine na wengine na wengine. Petro alivyoenda kwenye nyumba ya Kornelio, jambo hili lilitokea. Watu walivyowekewa mikono, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza na kunena kwa lugha nyingine. Mpendwa mwana wa Mungu, ni dhahiri kwamba ushahidi huu hata leo unaweza ukaendelea. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto ni ubatizo ambao kila mmoja kwenye kanisa anapaswa kuutafuta kwa juhudi zote na kuhakikisha kuwa ameupata. Mojawapo ya kanuni muhimu sana ya Kipentekoste ni kwamba kila Mkristo, hii ni nguzo muhimu sana, kila Mkristo anapaswa kuutafuta kwa juhudi zote na kuhakikisha kuwa ameupata ubatizo wa Roho Mtakatifu na kujidhihirisha katika maisha yake. Unaweza ukaweka dhamira ya dhati kutaka ubatizo huu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo maalum kwa ajili ya kukamilisha wito mkuu ambao Kristo ametupa. Ni ubatizo maalum kwa ajili ya kukamilisha misheni maalum ya Mungu ndani ya msharika. Ni ubatizo maalum wa kumsaidia mtu kukamilisha wito ambao Mungu amemuitia hapa duniani. Maana kila mtu Mungu amemuitia wito maalum. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni karama tofauti na karama ya wokovu. Ni karama inayopatikana bure kwa kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Karama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu inapatikana kwa kuomba au kuombewa. Bwana Yesu anasema Mungu Baba atawapa watu karama hii wale wamuombao. Kwenye Luka 11:13 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Mpendwa mwana wa Mungu, wokovu ni karama ya Mungu ambayo huwa anaitoa kwa wenye dhambi. Lakini karama za Roho Mtakatifu ni karama ambazo Mungu, ni zawadi za Mungu ambazo huwa anazitoa kwa watoto wa Mungu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jumapili ya leo ningetamani kwenda kuomba na wewe ambaye yamkini unatamani kwanza kupokea karama hii ya wokovu. Nimesema karama ya wokovu ni karama ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya watoto wake wote wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakisamehewa dhambi, Mungu anawapa karama ya wokovu. Lakini karama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni karama ambayo Mungu huwapa watoto wake waliookoka. Sijajua wewe unataka kupokea nini. Yaani kutie moyo wewe ambaye ulikwisha kuokoka, umekwisha kuokoka. Unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unasema mbona sijui kama mimi nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Unaweza ukamwomba Bwana Yesu akakubatiza. Bwana Yesu ndiye anayebatiza ubatizo huu. Bwana Yesu ndiye anayebatiza ubatizo huu ndugu. Anaweza akakubatiza na wewe kama utataka leo. Na mimi ningependa kuomba na mtu ambaye anataka kupokea karama ya wokovu, halafu baadaye nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kupokea karama hii ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu fuatisha sala hii ya toba pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Ee Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ee Baba yangu, ninaomba unisaidie tangu sasa na hata milele. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze sasa kwa jina la Yesu. Amen. Subiri nikuombe, lakini pia wewe ambao unatamani kupokea karama ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, unaweza ukaweka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya mpendwa huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu ambaye mbingu huwa zinafurahi kwa ajili ya mtu mmoja unapookolewa. Na asubuhi ya leo mtoto wako huyo amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba Baba ukampe neema ya kushinda dhambi na kusimama imara katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtenga na maagano, ninamtenga na kila aina ya maagano ya kuzimu aliyoingia nayo kwa kujua au kwa kutokujua. Ninamtenga na maagano ya mababu, ninamtenga na kila mizimu, ninamtenga na kila laana, ninamtenga na kila mikosi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninamuunganisha na agano jipya la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, huyu ni mtoto wako sasa.
Ninaomba neema sasa ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto juu yake. Roho Mtakatifu, ninakuomba umshukie e Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukaachilie neema ya karama mbalimbali na utumishi ndani yake. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa ukampake mafuta yako matakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumtengeneza sasa, mfinyange katika jina la Yesu. Achilia neema ya karama mbalimbali, achilia neema ya karama ya kunena kwa lugha mpya, achilia neema ya utumishi, achilia neema ya nguvu, achilia neema ya utakatifu ndani yake katika jina la Yesu. Msaidie sasa kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako e Bwana. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya nguvu zako juu ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kusonga mbele. Wako watoto wako wengine ambao wamekuwa na hofu na mashaka, wasiokuwa wakiamini kwa habari ya nguvu zako. Nami ninaomba kwa ajili ya nguvu zako e Bwana, nguvu zako zikawe juu yake, nguvu zako Mungu zikamfunike, nguvu zako Baba zikamwatamie, nguvu zako Jehova zikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema kwa ajili ya mjoli wako, ukapate kumtia nguvu na kumsaidia. Utukufu wako Baba ukawe juu yake. Ninaibariki Jumapili ya leo. Baba, tunakubariki na kukutukuza kwa jinsi ambavyo umetutunza katika juma hili zima. Na Jumapili ya leo tunapenda kukutumikia Bwana wetu na Mungu wetu. Ninaomba Bwana ukasimame pamoja nasi. Ninaomba Mungu ukatuongoze. Ninaomba Jehova ukatutie nguvu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutuongoza katika makusanyiko yetu katika Jumapili ya leo. Onekana katika kila kusanyiko lililo hai wanalolitaja jina lako Mungu kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukajidhihirishe ya kwamba Yesu u hai katikati ya watoto wako hawa, na neema yako Mungu ikapate kuwatamia Bwana. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana utaenda kudhihirika kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili leo. Kama nilivyo kutahadharisha, usiache kupata nafasi ya dakika kadhaa kumshukuru Mungu aliyekutunza katika wiki hii nzima. Hebu onyesha moyo wa shukrani kwa Bwana kwa kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiro. 0758443873, 07584438.